Sijui unanielewa? Yes, watu wamepanic. Watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic. Lakini niwaambie kitu kimoja, wana Simba wanapaswa kurelax, wanapaswa kutulia. Kelele zetu, kulumbana kwetu kwa mapema kutaifanya timu ikose maana ya kutulia. Kwa hiyo relax. Haya ni matokeo. Matokeo nafikiri hakuna pressure yoyote ambayo inakuja kwenye mchezo ambao unafuata. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndio ambacho kimetokea leo. Yaani lazima ukubali kwamba leo nimekosea na makosa makubwa yametokea kwa goalkeeper wetu. Makosa yaliyotokea leo yamekwenda kumkumbusha Kamara kwamba kwanza yeye ni goalkeeper mkubwa, anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Sijui unanielewa vizuri. So kilichotokea leo ni katika matokeo ya mpira. Binafsi nimeyapokea matokeo kwa maana kugawana alama, lakini wana Simba walila, yani watulie, kwa sababu wanavyoanza kelele hizi, mwisho wa siku wataipelekea timu kukosa utulivu. Kwa hiyo wa relax. Kama ambavyo tulikuwa tunashinda vizuri, tuna enjoy, tunafurahi, wakubali kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kilichotokea hapa kila mtu amekiona. Watu wanalia sana na uongozi. Kwa nini tumeambiwa mechi hatuwezi kushinda mechi tano mfululizo? Exact tunapaswa kuhoji kwa nini? Why? Yani za wazi ama za
Waliosema mwezi kushinda mechi 5 mfululizo, yaani kama alitabiri.
Yes. Hii kauli inatakiwa ipelelezwe. Lazima ifanyiwe ubaya ubwela. Yani hujuma kwamba tunahujumiwa.
Mnaingia mashaka na hali alivyotabiri.
Nafikiri kuna namna viongozi wao wenyewe wanajua namna ya kudili na hili jambo. Yaani wala tuwafundishi. Wanajua, wanaelewa namna ambavyo wanaweza kadili na jambo kama hili. Kwa hiyo binafsi nimepokea matokeo, lakini tumekosea leo, tumegawana alama kwenye mechi ambayo tulistahili kupata ushindi. Lakini mimi binafsi nimepokea. Kwa hiyo watu wa Simba, mashabiki, wanachama watulie. Yaani warelax. Sijui umenielewa vizuri? Yeah.
Mnapata pressure mtani, jana ameshinda 4, leo mmetoa sare, alafu mchezo unaopasa ni dhidi yao
Yaani pressure ya nini?
ya dabi.
Ah, no, no, no.
Hampati hiyo pressure.
Tarehe 19 ndio inaizungumzia. Si inafika kesho kutwa? Yes.
Kwamba ubaya ubwela mtaupeleka huko.
Acha tuone.
Wao wasikae na matumaini pengine, maana wanaamini kwamba
Nafikiri dakika 90 zitaamua tarehe 19. Acha tuone. Muda unakuja, siku zimebaki chache. Leo tarehe ngapi? 4. Tumebakisha siku 12, 16.
siku 16, 15 bado.
No, 15. Muda utaongea.
Leo matokeo haya yanatafsiri kwamba bado Simba mnataka kitu kingine kifanyike kwenye kikosi.
Nafikiri tumwachie mwalimu afanye kazi yake, tumwachie mwalimu afanye kile ambacho anataka kufanya, tumpe mwalimu, tusimpe pressure. Watu waelewe kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo cha kuongeza ama cha kutokuongeza tumwachie mwalimu Fadlu. Leo ameona na ameona makosa ambayo yamefanyika dhidi ya goalkeeper. Nafikiri watakwenda watayari. Yaani hili lililotokea leo halifanyi kuondoa ubora wa Musa Pimpin Kamara Spider. Yes.
Spider ubora wake hauondoki kwa hili lilotokea.
No, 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 ni miongoni mwa goalkeeper mzuri sana duniani kote. Magolikipa wazuri wanafunguaga magoli ambayo wewe mwenyewe unashangaa, huyu akafungwaje? Sijui unanielewa. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri Kamara leo pia hatakuwa kwenye hali nzuri, kwa sababu mimi naamini ni mtu ambaye anapenda sana kazi yake. Kwa hiyo kilichotokea atajifunza na ataamini kwamba mechi inayokuja atafanya vizuri.
Shukrani sana.
Tusimpe pressure. Watu watulie.
Watu wamuache.
Yes, watu watulie. Yaani nimeona tu watu wana play,
Tunaenda kutafutana jamani, mbona mapema?
tumelogwa, tumefanywa hivi.
Mara mechi 5.
Mpira ni mchezo wa wazi. Yes.
Shukrani sana.
Asante sana.
TV3. TV3. Game on.